Na kibarua kigumu kuyafukuza makundi ya walevi waliokuwa kwenye baa na maeneo ya burudani Jumamosi usiku licha ya agizo la Matiangi la kufunga baa zote.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wazee wa jamii ya Wamasai katika kaunti ya Kajiado wamedinda kukubali wake wao na watoto wao kuhesabiwa, wakisema ni kinyume na mila zao.
Tunampisha Dennis Matara akiangazia matukio hayo.
Jumamosi usiku kwenye vichochoro vya mji wa Narok, polisi waliingia mitaani kuwatafuta waraibu wa mvinyo waliodinda kutoka vilabuni kwenda nyumbani kuhesabiwa kwa sensa. Waliingia kwa kila klabu na kuwalazimisha wafanyabiashara wa pombe kufunga baa zao na kuwaondoa baadhi ya vijana waliokatalia kwa wagema. Hii ni kufuatia amri ya kufungwa baa zote kati ya saa 11 jioni Jumamosi hadi Jumatatu asubuhi kuruhusu shughuli ya kuhesabu watu kuendelea bila tatizo. Katika maeneo ya Kisumu, maeneo ya burudani yalipofungwa, baadhi ya watu waliamua kuingia vijijini kubugia pombe za kienyeji aina ya busaa, huku wakilalamikia kutatiziwa raha zao za wikendi.
Lakini hii census imeleta fiasco juu. Sasa siwezi kunywa pombe yangu kama niko na the optimum. I can't just drink my problem with my optimum. And they said that they are going to close at 5 yawa, at 5 yawa.
Wenye vilabu nao wakiteta biashara wakati huu imetatizika.
Tunaumia kama hustler, kama sisi tunaumia sana. Tuone haja kutuambia ati wafunge biashara tuende huko.
Tusijaribu kuongezewa masiku, tumeumia sana kwa hizi siku mbili. Hapa ndio tegemeo letu, hapa ndio tunalishia watoto wetu.
Mjini Nairobi, maeneo ya burudani ambayo kama kawaida kila wikendi huwa na wingi wa shughuli, nyakati za usiku yalionekana kutulia huku yakisalia mahame. Kando na hayo, maafisa kadha wa sensa wametumwa kwenye vituo vya mabasi na hata kwenye vizuizi mbalimbali vya barabarani kuhesabu wasafiri. Hapa jijini Nairobi hakuna yeyote angeruhusiwa kuabiri gari bila cheti maalum cha kuonyesha tayari amehesabiwa. Huku shughuli hiyo ya sensa ikiendelea maeneo tofauti humu nchini, baadhi ya wazee kutoka jamii ya Maasai maeneo ya Kajiado wameripotiwa kuwapa wakati mgumu maafisa wa kuhesabu watu, wakisema mila yao hairuhusu watoto, wake zao na mifugo kuhesabiwa.
Hao watoto wanahesabiwa na enumerators, sio mababa yao ndio wanaenda kuhesabu, na kwa hivyo bado watahesabiwa. So ni kazi ya enumerators kuhesabu watoto, sio mzazi kuhesabu watoto wake moja, mbili, tatu, na kwa hivyo hawata vunja kanuni za mila zetu.
Endapo hujahesabiwa, subiri, utahesabiwa. Dennis Matara, K24.